Habari wakati zinasambaa mtandaoni zilikuwa zinanukuu chanzo kuwa ni mojawapo ya magazeti makubwa ndani ya nchi hii, kwamba limeandika habari ukurasa wa mbele, ukurasa wa kwanza kabisa kwamba Mheshimiwa Lissu yuko njiani kurejea wakati wote, atarejea wakati wote kuanzia juzi. Mtu anaweza kaangalia kwa haraka haraka, haina shida, lakini imeibua taharuki kubwa sana, kwa sababu sasa watu wanaanza kuulizia anakuja lini, anakuja lini, kwamba ni kweli amepona. Kwa hiyo tumelazimika, yeye mwenyewe pia ameguswa na ile habari, na bahati mbaya kweli lazima niseme wazi amesikitika sana. Ni uhakika kwamba hakuzungumza na gazeti lenyewe ambalo limetoa habari hiyo, na gazeti hilo pia limeripoti kwamba limetoa chanzo hiyo kutoka BBC. Na Mheshimiwa Lissu tangu amefika Ubelgiji hajawahi kuzungumza na gazeti hilo tajwa, lakini pia Mheshimiwa Lissu tangu amefika Ubelgiji hajawahi kuzungumza au kufanya interview na BBC. Kwa pia mwenyewe pia imemsumbua sana kama mgonjwa, bado yuko, unajua bado yuko hospitalini anaendelea kujiuguza. Lakini pia ni kwamba kwa uhakika ni kwamba Mheshimiwa Lissu hajazungumza habari ya yeye kurejea nyumbani na mwandishi wa aina yoyote yule, awe ni wa nyumbani hapa au wa chombo cha habari za kimataifa. Ni masikitiko yetu kwamba tulichogundua ni kwamba wametumia, sasa sisi kwa nini hawakuweza kuelewa, lakini wametumia interview ambayo inaonekana ni ya muda mrefu sana ambayo ilifanyika Nairobi na ilifanyika Ubelgiji. Sasa wamechukua ikawa ndo chanzo cha habari. Kwa sababu na sisi pia tunazingatia masuala ya maadili fulani katika masuala ya uandishi wa habari na mawasiliano, ndio maana tukabidi tuchukue hatua za haraka, kwanza sisi kuelezea ukweli wa jambo lenyewe, lakini pia tumewataka wahusika wenyewe kwa kweli wachukue hatua za kitaaluma na kitaalamu, kwa maana ya kukanusha habari ambayo kweli imeleta usumbufu mkubwa sana kwetu sisi, lakini pia kwa Mheshimiwa Lissu.